Kuerupt, ukipata wisdom tayari ina erupt, lakini through kuerupt ule ujuzi magma zile zinapo erupt ndio pale tunapo.
Naitwa Kalisto Omari, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Little Treasures. Nina swali, ni watu kuanzia miaka mingapi wanaruhusiwa kupewa leseni ya kuchimba madini?
Wizara ya Madini kutumia Tume ya Madini tunatoa leseni kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, au anajua kusoma na kuandika na awe na mtaji wa kufanya hii shughuli. Kama mtu hajui kusoma na kuandika na anataka kujihusisha na mambo ya madini, lazima awe na wakala wake ambaye atakuwa anamuongoza.
Alex Johnson, nasomea shule ya Little Treasures. Nilikuwa na kidato cha kwanza. Nilikuwa na swali, je, huo mtaji ni shilingi ngapi?
Kuanzisha kuchimba madini, leseni kuiomba ni 50,000, kuandalia leseni ni 50,000, na leseni yenyewe tunapima kwa hekta. Hekta moja kwa madini ya dhahabu ni 90,000, lakini kwa madini ya ujenzi ambayo ni kokoto, mawe, kifusi ni 45,000.
Jina naitwa Godfrey Mwangalaba, ni mwalimu wa kutoka shule ya sekondari Little Treasure Shinyanga mjini. Tumeleta wanafunzi wa Little Treasure katika banda hili la Tume ya Madini ili tuweze kujifunza ni namna gani shughuli za madini zinaendeshwa hapa nchini kwetu Tanzania. Na kwa kweli tumejifunza namna nzuri sana na uratibu wa shughuli zote za madini hapa Tanzania, kuanzia utambuzi wa madini, vifaa wanavyotumia kutambua madini yanasababishwa na kitu gani mpaka kuja kutokea kuwa ni madini, na vile vile vipimo. Tulijifunza kuhusu vipimo vya madini. Tulikuwa na mashaka labda vipimo fulani vilikuwa vinachengana, labda kipimo huku utaleta uzito fulani, kipimo huku utaleta uzito fulani, lakini tumehakikishiwa kwamba vipimo vyote kabla hujaingia katika kufanya kazi, kwanza lazima vipitie katika wakala wa vipimo Tanzania ili viweze kupimwa kama viko sahihi na kuwekea sealed kama kweli imepimwa, na kuwekea kitu fulani ambacho kitazuia yule mpimaji asiweze kuchezea ule mzani, ili angalau yule muuzaji au mnunuzi wote waweze kuwa na haki sawa katika kununua madini na kuuza.
Okay, swali zuri sana. Ngoja.